Na mtazamaji, baada ya siku kadhaa ya kushambuliwa na Wakenya mitandaoni, Rais William Ruto sasa hivi ameweza kujibu kuhusiana na madai ya kukosa kuzuia KRA kurudisha ushuru nyuma. Rais William Ruto ameitikia wito wa Wakenya wa kuwaruhusu walipe ushuru kufuatia mpango wa mamlaka ya ushuru nchini KRA kurudisha nyuma kodi hiyo ya ushuru. Akizungumza wakati wa mahojiano Jumapili usiku na wanahabari kutoka Inooro TV, Rais William Ruto ameweza kujitetea kwa kusema kuwa mamlaka yake ni finyu na Wakenya lazima walipe ushuru wapende wasipende. Hii inafuatia nia ya KRA ya kurudisha nyuma ushuru mpya ulioorodheshwa kwenye sheria ya fedha ili kufidia muda ambao sheria hiyo ilikuwa bado inabishaniwa katika mahakama ya rufaa. Nikinukuu, maafisa wanashauriwa kwamba masharti ya sheria yataanza kutumika katika tarehe zilizotajwa katika sehemu ya kwanza ya sheria. Sheria inatoa tarehe zifuatazo za kutekelezwa: Julai 1 mwaka wa 2023, Julai tarehe 1 2023 na Januari tarehe 1 2024. KRA. Taarifa hiyo iliweza kusomeka kwa sehemu hiyo ya habari. Wakati wa mahojiano, Ruto alisema kuwa mamlaka yake yamewekewa mipaka na sheria na hawezi kufanya baadhi ya mambo. Unajua uwezo wa rais iko limited, it is limited by law. Kuna mambo siwezi fanya. Unajua watu wengine wanafikiria naweza kufanya chochote kwa sababu mimi ni rais. Ndiyo maana mahakama ipo. Unajua hata mimi napelekwa kotini. You know the powers of rais, anawekewa mipaka na sheria. Siwezi kufanya mambo fulani au mambo mengine. Unajua watu wengine wanadhani naweza kufanya kila kitu au mambo fulani kwa sababu mimi ni the president of this country. Ndiyo maana mahakama ipo. Hata mimi nimewahi kupelekwa mahakamani mara kadhaa, aliweza kusema William Ruto. Rais Ruto alitangulia kueleza jinsi kumradhi ushuru wa 1.5% unatumika kusaidia kunuia uchumi wa nchi hii. Je, mtazamaji wa Simulizi Media, unaunga mkono madai yake William Ruto aliyoyatoa sasa hivi katika mahojiano na Inooro TV? Na kuachia uwanja huu wa comment section ili tuweze kushiriki maoni yako nami. Kumbuka kulike video hii na kusubscribe kwa taarifa zaidi kila ambapo tutaweza kukuletea.